Ivy. Ivy.
Oh, ai.
Nini inafanyika hapa?
Babako amekuleta kwa harusi yangu ufanye nini?
Kukuona. Na mbona unatufanyia hivi?
Kwa sababu hamna pesa. Singekuzaa we na dadako. Laiti ningelijua singekuzaa.
Ivy.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Simnunue maziwa kwa duka. Mimi mama yenu sina maziwa. Sina maziwa. Umeniona kama nimebeba maziwa hapa nilipo? Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa.
Yaani mtoto anakupigia magoti no.
Sikupendi kabisa na kuchukia. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Umesema hii ndio location ulikuwa umepiniwa hapa sahi.
100% sure ni hapa.
Eh.
Yes.
Sasa utareactaje mazee ukipata maybe ni ukweli wife wako is getting married to another guy?
Manzee, hata sijui lakini twende tuone. Noma sana hii.
Noma sana. Gavo, unafilaje leo utaona mom? Hopefully.
Vizuri.
Unasema una miss mom sana.
Eh.
Sawa, acha tuone kenye mama atakwambia.
Ivy. Ivy.
Oh, ai.
Nini inafanyika hapa?
Baby, huyu ni nani? Come here, come here.
Mama Gavin.
Kuja, kuja hivi. Kuja. Huyu ni nani?
Hata mimi siwajui.
Hii ni harusi inaendelea hapa ama?
Ni harusi but hawa mimi siwajui, hawa siwajui hata siwafahamu.
Ni nini mnaingilia harusi yangu kusema ukweli? Ni nini mnaingilia mnakuja hivi? Mbona siwaelewi? Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani?
Wonder shall never end.
Bro.
Pastor Joshua.
Yes, kijana wangu.
I can't believe my eyes. Is this happening? Wewe juzi umetuunganisha. Sasa sielewi.
Mchungaji, ni nini inaendelea? Mbona sielewi?
Kijana wangu, vijana wangu, mtulie, mtulie, watu huongea, mtulie, mtulie.
Mbona sielewi mchungaji, nini inaendelea? Babe, hujanambia muda huu wote tumekuwa na hujanambia ni nini inaendelea?
Hata mimi siwajui.
Huwajui vipi?
Hata nataka kuelewa mbona wamekuja kuharibu harusi yangu, mimi siwajui.
Wamekuja hapa kufanya nini?
Mama Gavin, pia utamkana huyu mtoto wako?
Simjui, nilibeba mimba yake lakini mimi si mamake.
Okay, so umekubali unamjua, ulibeba mimba ya huyu.
Naomba.
But mimi si mamake tena.
Gavin, nikuulize, huyu ni nani?
Mom.
Huyu ni mam?
Eh.
Huyu ndio mam mwenye aliwaacha?
Eh.
Wewe na sister yako mdogo.
Eh.
Unajua mtoi? Unaitwaje my dear?
Naitwa hivi.
Hivi, unajua mtoi?
Namjua anaitwa Gavin.
Ni mtoto wako wa kuzaa?
Ni wangu wa kuzaa.
Mbona tena unasema umjui mami? Unajua pia make us understand. Nini inaendelea?
Nishaondoka kwa maisha yao, so haina haja niwajue tena.
Ngoja, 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 ngoja. Kuna kitu hapa sielewi. Hawa watu umetoa wapi? Mbona sielewi? Hawa watu wametoka wapi?
Bro, kwanza we ni nani?
Mimi ni mpenzi wake. Na hajanambia kwamba kuna watoto wala familia nyingine.
Hujaijua?
Sijawahi jua. Pengine mnieleze saa hii. Na kumbe mko na mtoto mkubwa hivi.
Hajai kuambia ako na watoto?
Ni nini sielewi? Hajaniambia kuna watoto.
Pastor.
Naam.
Umemuita pastor?
Huyu ni Pastor Joshua, alisimamia harusi yetu na namshangaa sana, sijui.
Hey.
Sielewi.
Alisimamia harusi yako na umesema Ivy? Alisimamia harusi yako na Ivy?
Ndio huyu, mimi siko confused, akili zangu ziko vizuri, ni huyu na huyu ndiye aliyesimamia hiyo harusi.
Naomba ndugu yangu.
Pastor, ni ukweli?
Hiyo ni ukweli, tena ukweli wa ukweli.
Na kama ulisimamia harusi ya huyu Ivy na huyu John, nini mnafanya kwa hiyo hoteli ukipreside kwa wedding tena ya Ivy na mwanaume mwingine?
Sasa naweza kukueleza. Wakati ambapo Ivy alikuja kwangu, alikuja akaniambia anataka kufunga ndoa.
Mara ya kwanza ama mara ya pili?
Mara ya pili nikamuuliza Ivy, mimi nilifunga ndoa yako ya kwanza, kwa nini unataka kufunga tena ndoa ingine?
Okay. Acha kulia, usilie toto, eh.
Akaniambia ule ambaye nilikuwa na yeye nilimwacha, nikamkana. Sasa nimepata maji ya barafu ya moyo wangu mwingine.
Naomba unifungie ndoa tena.
Kuna kitu sielewi mchungaji. Hata kama unatufunga ndoa leo, mbona ulijua na hamkunambia? Ni nini chenye sielewi? Mbona hamkunambia?
Sikuona maana ya kukuambia.
Kwa hivyo kuna kitu mnajua.
Ivy alimtoka.
Okay, we nani mami?
Mimi ni sister Ivy. Ivy alimtoka. Kwa familia yetu hatutaki watu bankrupt. Mtu maskini kama wewe kwa familia yetu kufanya nini sasa?
Oscar, mimi saizi naweza nikakuwa niko maskini, lakini hata mother in law vitu ambavyo wanavyo saizi, it is as a result of my sweat. Sasa mimi namshangaa huyu dadake anasema kwamba mimi niko bankrupt.
Hivi huo muda wote dadangu ameishi kwako, amekuwa aki waste time hapo. Hivyo nataka kusema hiyo mali ulipeleka huko ndio inalipa. Amekuwa akifanya nini kwako?
Mother-in-law mgani? Mother-in-law mgani?
Mom, hebu sikia huyu.
Mimi siwajui, siwajui hata siwajui.
Eti mara mtoto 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 mtoto.
Na mtoke kwa familia yangu kabisa, sitaki kuwaona, siwajui kabisa.
Sister yangu akitoka nyumbani hakuwa na mtoto.
Ni lazima ukuje tutangaze. Eti umetufanyia vitu. Ni lazima ukuje tutangaze kwa kamera. Siwajui na sikujui wewe mjukuu, mimi sikujui. Msichana wangu atanizalia mtoto, huyo ndiye atakaye kuwa mjukuu wangu.
Swali langu kubwa.
Masikia toto? Ivy akitoka nyumbani hakuwa na wewe.
Swali langu kubwa.
Hatukujui wewe.
Mtoto,
Unasema aje?
Swali langu kubwa ni hii
enda kwa mama yako.
No, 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 no.
mipango yote imepangwa saa ngapi?
Baki na baba yako.
Acha kusukuma mtoto.
Baki na baba yako.
Hii mipango yote imepangwa saa ngapi mpaka ukakuja na watu wa kamera? Mimi sipendi hizi aibu. Mchungaji, mbona hukuniambia kitambo? Sipendi hizi aibu. Na hao watu umetoa wapi?
Bro, sikiza, mimi ni mwanaume kama wewe. Na huyu hapa uliye naye, nimekuwa naye for the longest time. Nimempenda, mali zangu nilikuwa nazo nyingi, nimeuza ndiposa apate maisha mazuri.
Kukuwa na wewe for the longest
Lakini
Mali gani sasa?
time haimaanishi nafaa kuishi na wewe.
Dadangu amekuja nyumbani kama amekonda hivi.
Haimaanishi hivyo. Sisi sasa ni watu wawili tofauti sana na dunia iko tofauti sahi.
Sasa Ivy, ulikuwa umeolewa na John?
But tuliachana juu ya shakuwa maskini, siwezi ishi na mwanaume maskini mimi.
Oscar, kidogo kidogo, manake kuna kitu hapa sielewi.
Lakini unajua
Naomba, manake nilifika kwa nyumba siku moja nikapata watoto peke yao. Na sio huyu peke yake, nina mwingine kwa nyumba, mdogo wa huyu. Mdogo wa huyu analia kila siku, ni mtoto mdogo wa kunyonya. Sasa mimi nimemshangaa, nataka nielezwe leo kwa nini aliamua kwenda, na nipe sababu tosha kwa nini akaamua kunitoroka na akawacha hao watoto. Angalie, angalie jinsi walivyo, nimekuwa nang'ang'ana.
Ndugu yangu,
Mtoto ni wako.
Hebu kidogo kidogo kidogo, hebu tulieni kidogo.
Mtoto ni wako.
Nikuulize Gavin, hebu describe venye ulikuwa umeniambia pale ile time venye hiyo moment mami alikuambia anaenda wapi hiyo siku mami alikuwa anatoka.
Aliniambia anaenda kwa duka anarudi.
Alafu aliwahi rudi?
Hapana.
Na huyo mtoto, huyo mtu sister yako mdogo anasema, wanga anasema nini?
Analia, anaota ndoto mbaya na yeye.
Na mami?
Yeye ni mtoto mdogo, hunyonya.
mniondolee huyu mtoto hapa. Mniondolee huyu mtoto hapa.
Kidogo tu bro. Mami aliacha sister yako mdogo akinyonya? Ivy, is it true you left your child mdogo alikuwa ananyonya?
Na ni kweli niliacha mtoto mdogo.
Baby, hayo ni mambo yaliisha, yaliisha. Now
Kidogo kidogo. Unaitwaje bro?
mimi naitwa Peter.
So Peter, kidogo tu niongee na huyu nitakuja kwako. So Ivy, najua vitu zinafanyika for a reason. Sijui reason uliacha John, maybe ni valid reason, lakini nataka tu explain eh. Umesema huyu ni mtoto wako, si ndio?
Yeah, he's my son.
Gavin, yeah. Uko na another daughter mdogo.
Yeah.
You never told me about that.
Mimi sitaki kujua reason, sitaki kujua reason.
You never told me.
Reason ni mtoto wangu ameoleka, mimi sikujui, enda na babako. Sikujui, enda na babako, mimi sikujui.
Gavin huyu ni nani?
Shosh.
Usinishoshi hapa. Si nilikukataza? Nilikukataza? Enda na babako, mimi siwajui kabisa.
Madhe, we ni mama Ivy?
Mimi ni mama hivi.
Huyu ashai kuja kwa boma yako kuomba msichana?
Alikuja, lakini mbona nitangaze kwa media? Akikuja tujenge nyumba, mbona akuja tutangaze kwa media? Ukisaidia mtu, kwani tenda mema nenda zako ilienda wapi?
Hata hivyo mama, mateso yenye Ivy amepitia kwa huyu mzee yanahesabika kweli?
Haihesabiki.
Ametutesa msichana wetu mpaka amekonda, chakula hapati, salon haendi, makeup amechakaa mpaka hata majirani wanaogopa.
Hivi hakukuwa hivi, hivi hakukuwa hivi.
Ivy haikuwa amekonda hivi.
Naomba, naomba, naomba. Hii sio wakati wa kuleta vurugu hapa. Ilikuwa ni siku kuu ya kuunganisha harusi, na tukileta hizi vitu zote hatutapata solution. Sasa naomba tunaweza kuwa Tutulie, tusuluhishe vitu.
Hapana, nahisi kusalitiwa ndugu yangu. Ninahisi kusalitiwa na watu wote pande zote sahihi. Nahisi kusalitiwa na mchungaji, nasalitiwa na bibi yangu kipenzi changu.
Sijakusaliti mimi.
Nahisi kusalitiwa na familia nzima. Mbona mnanisaliti? Mambo haya yote mliyajua isipokuwa mimi. Kumbe kuna watoto wakubwa namna hii.
Hey, shemeji, ulisema unataka bibi mwenye hana mtoto muanze maisha pamoja. Ivy wetu huyo hapa hana mtoto.
Na hii nayoiona leo ni nini?
Watoto walibaki na baba yao, sina watoto mimi.
Watoto walibaki kwao.
So we ukitime time
Watoto walibaki kwao. Sasa tunaanza maisha yenu upya, huyu mwingine hatumjui.
time ulikuwa na umesema Ben ama Peter?
Mimi naitwa Peter na huyu ni Ivy, bibi yangu.
Peter, time ulikuwa na wa Ivy ulimwambia disclaimer moja, utaki watoto.
Mimi kuna kitu moja ambacho tulielewana na hata familia yote inajua ya kwamba ninapomchukua huyu sikutaka awe na mtoto, na nikamweleza. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza kukueleza, na tukakubaliana huna mtoto. Ni nini chenye naona leo?
Sasa hiyo ndio sababu ilifanya niache watoto na baba yao, juu hutaki kwako kukuja watoto wa nje.
Ivy, nikuulize reason yenye main reason yenye uliacha Gavin, sister yake mdogo na babake ni gani? Jibu tu directly, usibeat around the bush.
Sikutaka kubeba majukumu ya watoto na baba yao wako hai.
Mmekuwa na, ulisema amekuwa naye ni 12 years ama ngapi?
Oscar, kikweli nimekuwa na huyu for the last 12 years na mpaka saizi sijapata reason kwa nini aliamua kuniacha na watoto. Nilipoenda kwao nilikuwa na mali. Hata leo wewe umeona nimekuja na public transport. Mimi kitambo nilikuwa natumia magari zangu, lakini nikauza vyote ndiposa nimridhishe huyu. Mimi nimeshangaa na huyu mwenzake anasema anahisi kusalitiwa. Mimi huo usaliti ndio nauhisi sana.
Sana.
Sasa kwa taarifa yako, I'm allergic to broke men.
Mimi nahisi kusalitiwa.
Siwezi ishi na mwanaume ambaye hana pesa.
Ndugu yangu, katafute pesa.
Tafuta pesa, kama una pesa
Yashike hayo vizuri kaka.
Oscar,
siwezi ishi na wewe.
Kama huna pesa kwa familia yetu hatutaki maskini.
We umbwa, toka hapo unatuharibia
unaona
We nani?
harusi.
Huyu nani tena?
waangalie hawa nani wanavaa handkerchief. Hizi
We nani?
Handkerchief na ulikuwa unanitaka.
handkerchief.
We nani?
Mimi ni rafiki ya Ivan.
Unajua hivi alikuwa ameolewa before?
Eh, nilikuwa najua.
Na mbona mna support hiyo nini?
But hakuwa anaweza afford.
Mmekuwa na John for miaka ngapi?
12 years but haezi afford lifestyle yangu sahi.
Oscar, waona hawa hivi viatu walivyovaa, mimi ndivyo niliotoa pesa. Kwanza walikuwa wanakuja wanalia,
Sasa
Sasa
natoa pesa kununua
niulize.
unatutaka tukie
Mtu ameuza
kila kitu, lakini
tukupee ama?
magari yote, ameuza mali yote kufurahisha wanawake huko nje.
nashangaa siku hizi imekuwa ni vitambaa ndio wanavaa.
Akishindwa kulea bibi yake hapa
Sasa kwa
Ni vitambaa
anatuletea shida hapa.
mfano, mbona ukuje ututangaze?
tunavaa na ulikuwa unanitaka.
Kidogo mmoja mmoja ongee.
Mbona amekuja na kamera?
Mkiongea nyinyi wote hatutawasikia.
Mbona amekuja na kamera?
Si alikuwa amenitafuta sababu alikuwa anataka.
Ehe, alikuwa ananitaka before, mbona akakuja? Alikuwa ananitaka.
Mtoto mwenyewe huyo hapa ameshindwa kumvalisha. Kisha tena anamfuata hivi.
Ona venye mtoto anavaa, ona viatu.
Unamfuata hivi umpeleke wapi wewe?
Ona.
Oscar, mimi kusema kweli sina haja na watu wa kuvaa ovyo.
Ovyo.
Viatu ambavyo wanavyo, pesa yangu hii.
Wewe sema tu ovyo, hiyo ndio design ya siku hizi.
Sasa nashangaa pesa siku hizi hawapati.
Unasemaje sister?
Aseme tu ovyo, mavazi ni yetu,
Mimi
Ni
mtindo wa
nauliza
yetu,
kisasa.
swali.
dressing code ni yetu. Ni sisi tunajichagulia.
Mimi nauliza swali, kutenda wema uende zako ilienda wapi? Ukinunulia watu viatu lazima ukuje utangaze kwa media.
Lazima utangaze kwa media.
Hivi tena alibaia nani hapa kiatu?
Aya, Oscar, nina swali.
Na we Gavin, babako amekuleta kwa harusi yangu ufanye nini?
Nina swali kwa mchungaji.
Babako amekuleta kwa harusi yangu ufanye nini?
Kukuona.
Mimi si mamako tena.
Nenda kwa mama yako.
Baki na baba yako. Usiharibu harusi yangu. Usiharibu harusi yangu kabisa.
Sisi hatutaki watoto wanakuja kutuharibia ndoa yenye pesa hapa.
Baki, huo ndo baba yako.
Imetosha.
Oscar, kabla mchungaji aongee, nina swali kwake.
Imetosha. Tafadhali imetosha. Hapana.
Pastor Joshua, wajua nimekujua kama mtu mwadilifu, lakini sasa utuambie what happened to what they used to call for better for worse. Where did it go to? Where, Pastor? Pastor Joshua, wewe sasa.
Pastor, nyamaza.
Kijana yangu.
For better for worse ndo vumilie mwanaume ambaye hana pesa.
Hapana.
Hakuna mapenzi bila pesa ndugu yangu. Tafuta pesa. Ukishapata pesa utapata mwanamke mwenye unataka, but kwa sahi mimi sikutaki. Nina mwanaume mwenye pesa, nina mwanaume wa maisha yangu.
Ningetaka niseme mimi.
Kwa sahi sina haja na wewe wala sina haja na mtoto wako.
Acha usimsukume, lakini usimsukume maivi.
Sina haja na yeye mimi. Sina haja na yeye, baki na baba yake hivyo hivyo.
Ndugu yangu, maisha iko hivi. Unajua kama mwanamume tunafaa kung'ang'ana. Ng'ang'ana na familia yako.
Hiyo ni ukweli.
Kusema ukweli sahihi, sidhani kama unaweza kumsimamia Ivy. Na chanzo cha wewe kuachwa ni jinsi ulivyo. Jiangalie. Jiangalie.
Wewe mwenyewe hata unaniaibisha.
Angalia watoto wako. Ni jinsi ulivyo. Kwa hivyo fanya hivi.
Enda usimamie familia yako. Hii sasa ni familia mpya.
Wacha kuleta mtoto karibu na
Hii ni
We kaka,
mimi, mimi siwataki.
familia mpya.
hebu kaa kando.
Imetosha, imetosha, imetosha.
Usije kutuharibia our source
Siwataki, siwataki.
Naaibika kama mchungaji.
of income kwa familia.
Kwani asikii?
Naaibika kama mchungaji,
Asikii.
Achana na Ivy na sha move on.
tafadhali.
Stay away from this family.
Stay away from her. Just leave her.
Pastor, napenda niseme kitu kimoja.
Nawaomba, imetosha, nawaomba.
Pastor Joshua, naona unaomba watu hapa, lakini kumbuka nilivyokuja kufanya harusi, ilikuwa ni mtu na hali zake na mali zake, lakini leo hii nashangaa kumuona ambaye nilikuwa na mwenzi kwa maisha, niliyemuita kipenzi changu, roho yangu.
Naam.
Mimi si kipenzi cha roho yako jamani.
Ai.
Hebu ondoka.
Na mbona unawamwagia maji hadi na mtoto?
Juu siwataki mimi, siwataki, waniache
Watoke waende, watoke waende basi.
Aya, hivi.
niishi kwa amani.
Ivy,
Wanakuja kuharibu harusi
Mbona wanakuja kuharibu
Wacha waniache niishi kwa amani,
ikiendelea.
harusi ya wenyewe?
wanaharibu ndoa yangu kwa nini? Mimi siwataki.
Mnaniaibisha kwa madhabahu.
Ma,
Kumbuka hapa ni mahali patakatifu.
Hawa watu hawasikii.
utakubalia hata watu wa
Hawa watu
Tukifanya
kuharibia your source of
hawasikii
haya Mungu
income?
maneno.
Ivy ameshapata mtu
atafurahia.
Hawa watu hawasikii maneno.
mzuri mwenye anatupea pesa yote venye tunataka.
Mimi sipendi watu hawasikii maneno.
Nawaomba, nawaomba.
Mtu kama huyo hata mwenye hajui kuvaa
Nawaomba,
Nimewaambia
anafanya nini huku?
nawaomba.
tokeni hapa. Tokeni hapa.
Nawahenzi, nawaomba.
Okay, ni sawa.
Hamsikii kabisa,
Hapa ni hapa.
Ivy, Ivy, kidogo
hamsikii.
Okay, atolewe nje
pastor.
Sipendi watu hawasikii maneno mimi.
basi harusi yetu iendelee vizuri.
Kidogo sister, kidogo. Ivy, ndio ni watoto wamekukosea, lakini mbona umwagie maji na mtoto mdogo?
Sina haja naye mimi tena.
Lakini mtoto alikukosea wapi? Ivy, Ivy. Kwa kusema tu, ni swali tu.
Ako innocent na mimi sitaki kubeba majukumu ambayo si yangu.
Yeah.
Mimi nishakujibu. Mtoto si wangu, ana babake, ana damu yao.
Wewe acha kumkodolea jicho wewe.
Sasa huyu Peter ndiye nitakayezaa watoto naye, but si huyu. Huyu abaki na watoto wake na majukumu yake.
So madhe.
Na mtoto atakayezaa yeye ndiye atakuwa mjukuu wangu. Yeye ndiye ataniita shosh.
So watoto wenye Peter na Ivy watazaa au ndio watakuita wajukuu?
Hao ndio watakuwa wajukuu wangu.
So Gavin na sister yake si wajukuu wako tena.
Hao siwajui, siwajui tena, siwajui na wasikuje kwa familia yangu tena.
Hao wakae huko kwao. Ivy kutoka nyumbani na mtoto.
Lakini mtoto ni wake.
Mtoto si wa Ivy.
Na uende uambie sistako aache kuota ndoto ambazo hazifai.
Ivy kutoka kwa boma mama alikuwa na mtoto. Hakuwa na mtoto.
Mimi siwataki.
Imetosha. Kumbuka hapa ni patakatifu. Tukifanya hivi hata Mungu atafurahia. Naomba tuketi chini. Sisi ni
Hakuna kukaa chini.
Hakuna kuketi
hapana.
I want this guy out.
chini.
Hapana.
Kidogo pastor, kidogo,
Aende.
Unless hao watu
kidogo.
Atoke aende, tunataka kuendelea na harusi.
waondolewe nje. Atuondolee huu uchafu hapa tuendelee na harusi yetu.
Watoke.
Atoke huyu, atoke, atoke aende.
Kidogo.
Hapana,
Toa huu
Hakuna
hapana,
uchafu hapa.
kuguzana,
hapana, hapana, msipigane.
Hey! Wache.
hakuna kuguzana.
Mwezi pigana kwa madhabahu, mwezi pigana.
Atoke hapa. Lazima atoke hapa.
Hiyo ni hatia.
John,
Hapana.
Harusi ni yangu, harusi si atoke.
tulia hapa. John, tulia hapa.
Hapana, hiyo ni
Atoke hapa.
Tulia hapa, tulia, tulieni.
hatia. Ukipigana kwa madhabahu hiyo ni hatia.
Tulia, tulia.
Niache.
Atoke kwa sababu harusi.
Hapana, pastor, pastor ni
Naam.
Ananiharibia harusi yangu.
kidogo, kidogo, pastor.
Nimeinvest, my friend.
Kidogo. Acha niongee.
Nimeinvest.
Tulieni, tulia.
Tokeni muende.
Tulia ndugu yangu, tulia.
Tulieni, tulieni.
This is a
Pastor,
Naam.
private wedding.
kidogo tu bro. Acha kidogo.
Hapana, ndugu yangu tulia.
It's a private wedding.
Bro, tulia, tulia.
Kila kitu ina suluhisho.
Tulia kijana wangu, tulia.
Tulia, tulia. Sijakataa ni pastor, nikuulize, ni haki kwa Biblia ulipreside kwa wedding ya huyu akioana na huyu, tena una preside kwa wedding ya huyu na huyu?
Naam.
Na pale kwenye Biblia mlisema in health ama in health ama kwa poverty, kwa anything mtakuwa pamoja. Hiyo ilipotea tena.
Promises are breakable, my friend. Promises are breakable. My friend, I don't want to see you. Sitaki kukuona hapa.
Sasa hapana,
No, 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 stop, stop, stop.
Sitaki
Don't fight.
msipigane.
kukuona hapa.
No violence.
Msiniaibishe.
Acha kulia, acha.
Mimi kama pastor na hapana, kila kitu iko na suluhisho.
Mchungaji, utoe huyo mtu, unatuharibia harusi.
Can
It's either huyu
Tunaweza
you go?
mtu atoke nje
keti chini.
Unaweza toka kwa harusi yangu?
ama tumtoe kwa fujo.
Atoke nje.
Sioni haja ya vita, unafaa kutoka juu mimi sikutaki tena, sina haja mpaka na watoto.
Hii maisha ya Mombasa hii imekuwa ngumu.
Ama atoke tu aende ndo shida sasa iishe.
Kiupole.
Atoke.
Kiupole
Mimi
Atuondokee tufanye harusi yetu
tu.
Atoke.
vizuri.
nataka huyu.
Atoke kiupole.
Usimguze bro, usimguze.
Msipigane.
Atoke nje.
Niachie huyu,
Pigane, atoke.
Msipigane.
niachie huyu.
Hapana.
Wewe ondoa uchafu hapa
Haitasaidia.
Hapana, msipigane.
wewe.
Haitasaidia.
Tunatafutia harusi hapa, tunaweza
Kiupole,
Naomba
harusi yetu vizuri
toka
Haitasaidia.
alafu tunakuja kutuharibia.
msipigane.
Sasa vitambara.
Tumegharamika hii harusi.
Nini?
Tumegharamika hii harusi.
Unaweza afford hiyo nguo wewe?
Omera.
Toka tu na kijana.
Eh?
Wuogi gi wuodi muende.
Omera. Omera, toka tu kiupole.
Tulia, hakuna haja.
Wanatuharibia harusi.
Tulia, tusonge hivi, songa hivi.
Naomba ndugu, unaweza toka utuachie nafasi.
Songa hivi. Tutulie.
Unaweza toka utuachie nafasi.
Unataka atoke mmalize harusi?
Hapana, atoke tumalize hii kitu. Kwa nini nilikuwa nafunga hii ndoa? Wacha niwaeleze kwa nini nilikuwa nafunga hii ndoa. Wakati ambapo Ivy alikuja kwangu, alikuja kwangu kwa ofisi yangu, mahali ambapo nakaa. Akaniambia, Pastor, wakati mmoja ulifunga harusi yangu, na wakati hii imefika ambapo mwenye nilifunga na yeye harusi siwezi kaa na yeye tena. Nikamuuliza kwa nini? Jambo moja hivi aliniambia, Wamekuwa wakivurugana kila wakati, usiku na mchana, hana amani, hana amani.
Sababu ilikuwa ni pesa ama juu John aliniambia sababu ya hiyo vurugano ni pesa, pesa ya John na matenda zake zilirudi zikakuwa chini.
Naomba umuulize huyu takataka hapa, muulize nilipomuoa pesa nilikuwa nayo sikuwa nayo.
Tena takataka eh?
Tulia, tulia.
Dada yangu takataka jameni.
Hapana.
Tulia.
Eh?
Takataka ni wewe. Takataka ni wewe, si yeye.
Ukimkuja nyumbani ulikuwa umenyenyekea eti ha, sasa hivi amekuwa takataka.
Wewe na mtoto wako ndo takataka.
Hey, hey.
Oscar, tafadhali nijibiwe hilo swali. Hawa takataka wengine unaona jinsi walivyo, nijibiwe hilo swali tafadhali.
Uchunge, huwezi ita familia yangu takataka.
But si poa mazi. Unajua okay, si poa muite mtoi takataka.
Bro, nimemuita huyu takataka manake nilimuokota nikamsafisha jinsi alivyo saizi, kama sio mimi laiti
Kwanza ni wewe ndo nakuhitaji, wewe ndo
Hakuna chochote umetutangia
ungekuwa unalia.
Wewe ni Mungu.
Laiti huyu haungempenda.
Wewe ni Mungu. Ulinisafisha wapi?
Muangalie, angalia familia yake hii.
Wewe ni Mungu. Wewe si Mungu.
Pale kwao ndugu yangu, wewe ni mwanaume kama mimi.
Kwa hivyo
Pale kwao vitu vyote unavyoona, nyumba lile kasri analoishi mama yake nilijenga mimi, yale magari
unaibisha familia ya mtu ambayo
Wewe una nini wewe?
niliyanunua mimi.
ulioa.
Wewe una nini?
Unaibisha familia mbele ya watu.
Bibi yangu amekaa kwako for 12 good years.
Kwa hivyo hiyo ndio
Unaibisha familia
Eh?
imefanya ulete kwa media.
mbele ya
Mwache, mwache.
Ameibia muda wote huko. Angefanya kazi huko akuje atengeneze kwao.
Mwache.
Hiyo
Sasa hivi
Mwache.
ndio imefanya ukuje tutangaze venye ulitujengea nyumba. Hiyo ndio ilifanya.
Hiyo nyumba imejengwa na Ivy.
Hiyo ndio imefanya ukuje tutangaze hapa.
Hiyo miaka yote 12 Ivy hajakuwa amekaa bure kwako. Hiyo miaka 12 angekuwa single, angekuwa amefanya kazi akajengea mama yake vizuri na maisha ikaendelea vizuri. Sasa acha kutuita hapa takataka, takataka ni wewe. Peleka uchafu kwako.
Angalia venye unafanana, takataka ni wewe.
Hebu muone.
Na ulee watoto wako na amani.
Sasa Peter, Peter nikuulize, tumesikia we according to Ivy, Ivy amesema we ni mtu unajiweza, mfuko ni kubwa kushinda Kenya mzima.
Yeah.
Na amesema hiyo ndio sababu aliacha bwanake, sababu alipatana na wewe uko na pesa. So swali yenye naweza kuuliza, Ivy aliacha bwanake sababu ya mali. Auoni wewe siku moja mali yako inaweza kuja kuisha, pia Ivy akuache aende kwa mtu mwingine mwenye ako na mali bro? Huoni kitu kama hiyo inaweza kufanyikia?
Whatever name you call yourself, sijui ni Oscar, sijui amekutoa wapi ama wapi. Ile jina ambayo wamekupea. Jambo la kwanza, Ivy hanipendi mimi kwa sababu ya pesa.
Amesema hapa tu ame move on kwa sababu pesa.
Alimwacha huyo kwa sababu ya pesa. Mimi hajanipenda kwa sababu ya pesa. Amenipenda kwa sababu ya vile ninavyomweka yeye na familia yake. Naweka vizuri. Ukiwaangalia si wanapendeza?
Sijakata.
Angalia, angalia mwenyewe. Si mko na kamera, waangalie.
Kweli kabisa, kweli. Kweli.
Watoto totosho. Alafu ukiangalia hii familia kuanzia hapa, mamako ni nani? Mamako ni nani? Unamwona mamako hapa? Unamwona? Nitakuzaba alafu wewe.
wewe usimkaribie mtoto wangu, mama yake ni huyu hapa, na wewe
Ngoja. Mama yake hayupo.
Mi si mamake, mi
nakushangaa wewe hata sikujui,
Mama yake hayupo.
simjui.
Na mimi halafu hii harusi nimegharamikia sana.
sikujui kabisa wewe.
Ukiangalia wageni wangu hawa wote, hakuna mgeni ambaye hana gari hapo nje, hata wewe umeona. Umesikia amekuja na tuktuk, tuktuk, boda boda, public.
Public za mtaani tu.
So
Waona hata akili huyu ataweza kumtunza huyu kweli?
Ni kwa sababu haufai kuwa hapa, hauko katika.
Akili kidogo sana, anaita public transport tuk-tuk.
Wewe ondoka.
Halafu uchunge maneno yako.
Hapana, msipigane hapa.
usishikane,
Huyu
Huyu
John.
Ondoka,
niwachieni huyu.
msipigane hapa.
Tulia, haina haja.
iendelee.
Haina haja.
Msipigane hapa.
Ondoka, harusi iendelee.
Haina haja. Haina haja.
Ndugu yangu, kijana yangu.
Ni mtoto anaumia.
Ameharibu harusi yangu.
Hapana, kijana yangu.
But
Ameharibu harusi.
Naomba uondoke.
Hivi picha wewe. Hivi
pastor
Hapana.
mlimchukua akiwa hivi.
ungejaribu usikize.
Hapana, naomba
Kuwa hivi sasa.
Eti anasema amemtuza kitu gani?
aondoke.
Hivi ametuzwa na picha. Hivi ndivyo alivyo sasa kwa sasa.
Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako.
Alitoka kwa huyu kama amekonda kama sijui inzi ama ni umbwa ama nini.
Saa hii ameanza kupendeza.
Sasa hizo manguo zimechanika chanika, nguo huwezi mbaia. Alafu tena unasema yeye ni wife wako.
Ukajileta.
Unampenda vipi? Eti mali mali mali. Mali unamalizia huko na wanawake wako. Watoto wenyewe uwalishi.
So unasema huyo ako na wanawake, unasema John ako na wanawake wengine pia.
Ivy mwenyewe analala njaa. Pesa anapeleka wapi kama amlishi Ivy? Pesa anapeleka wapi?
Kama hawezi nunulia watoto wake manguo, anapeleka wapi pesa?
Mavazi yenyewe Ivy amechana chana manguo zimechanika chanika.
Kama mtoto wake hawezi vaa vizuri.
Makeup hanunuliwi. Eh?
Ona viatu.
Ndugu yangu.
Saluni apelekwi. Eti Ivy anakuja nyumbani kama amenyolewa kipara kama mtoto wa shule.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, hii familia unayoiona hapa.
Mtu akishindwa kutunza familia yake unaondokea.
Angalia familia unayoiona hapa.
Siku hizi mapenzi bila pesa sio mapenzi tena.
Siku hizi kaa una pesa sahau mapenzi.
Kama una pesa hakuna mapenzi.
Iliisha, iliisha.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Na sasa hivi mwachia Ivy akae na
Na waunga mkono.
Hadi wewe kama mwanaume unakubaliana naye.
Peter yake.
Iliisha.
Nakubali mwanaume ni kutafuta. Hata wewe uko hapa si unatafuta ndugu yangu.
Mimi namuunga mkono iliisha.
Unatafuta na kama huna hela na kama hela yako imepungua, enda kwa kiwango chako.
Sasa mmesema mapenzi bila pesa sawa.
Mapenzi bila pesa sio mapenzi.
Sasa nikuulize mtu wa Mungu kidogo before uongee.
Niambie.
Wamesema mapenzi bila pesa Ni adhumani, haiwezekani. Wewe ni mtu wa Mungu na pesa ni mali ya dunia. Tutakufa tuachie hapa. Unakubaliana na Kenya wanasema mapenzi bila pesa haina haja?
Sasa wacha nikuambie.
Niambie pastor.
Ukiangalia hii dunia ya sasa, jinsi ambavyo vitu zimebadilika.
Ndio.
Huwezi chukua mtoto wa mtu uende umweke huko useme ati mapenzi. Huwezi kula mapenzi. Lazima ugharamikie. Haizi kaa tu huko akule tu mapenzi. Sasa ndio maana tunasema akili ni mali.
Na kila mtu ako na zake.
Akili ni mali.
Ni sawa. Sasa
Sasa ndugu yangu akiona hawezi kana Ivy. Na Ivy amepata maji ya barafu mwenye anaweza mtunza, anaweza mpea kila kitu ambaye anataka.
ni sawa pastor, pastor nimekusikia.
Ako na haki ya kukaa na yeye.
Nikuulize Gavin, umesikia Kenya mami amesema, na mami amesema alikimbia dadi sababu pesa ya dadi ilipungua. Unaweza taka kuambia nini mama hapa? Ndio huyu mama hapa. Nini unaweza taka kuambia mama? Mama, nini ungependa kuuliza mama? Sababu mama ako hapa na anakusikiza. Na nakumbuka ukiniambia tukiwa pale nje tukiwa na dadi, ulikuwa umeniambia una miss mom sana. Nini ungependa kuuliza mami Gavin?
Na mbona unatufanyia hivi?
Kwa sababu hamna pesa.
Sasa mtoto pia ana pesa hivi yake.
Hana pesa. Kama babake hana pesa, pia mtoto hana pesa.
Oscar, na swali. Amesema saizi anafanyia hivyo sababu pesa hakuna. Hii pesa saizi ikikuja utarudi?
Siwezi rudiana na wewe, ni kinyago tu, mwanaume asiyefaa.
Oscar, swali lingine. Huyu mwanamke kwa saizi mbele ya huu umati ameniita kinyago.
Wewe ni kinyago ndio.
Kinyago.
Hiyo kinyago kitambo nikiwa na pesa zangu hakuona hiyo kinyago.
Ulikuwa na dhamana, sasa hauna dhamana kabisa.
Hivi hata mimi nikuulize, utakubali kurudiana na takataka? Umemwita takataka mbele ya umati.
Huwezi rudia matapishi.
Matapishi.
Utamrudia takataka kweli?
Oscar, mimi naona hawa wote akili pungwani. Mimi sijasema nataka kurudiana naye.
Alafu matusi ndugu yangu,
Ilikuwa ni swali tu, ilikuwa ni
Kati
matusi
swali tu.
yako na sisi ni nani akili
ndugu yangu.
Mimi watu kama nyinyi sina haja na nyinyi tena,
punguani? Kusema ukweli.
Sasa
lakini huyu mtoto anahitaji malezi ya mama.
katikati yangu na hawa, nani mwenye akili punguani?
Ni nani akili punguani?
Juu ni wewe. Kitu ya kwanza, wewe ni mwanaume mzima mwenye akili timamu. Umefuata nini kwa harusi yangu kama una akili timamu?
Nimefuata na Oscar, vizuri sana, nimependa hilo swali maanake nimekuwa nalingoja for the longest time.
Nijibu basi.
In fact nimeingia hapa kama nimekasirika, lakini saizi naona hasira zinapungua. Manake mtu ambaye nimeona amempata si wa dhamana yangu. Nikiangalia sioni kana kwamba ataweza.
He's a cute man. Just look at it.
Lakini swali langu liwe hivi, na ningependa huu umati pia uwe kwamba umeona kila kitu ambacho nitasema na nitauliza.
Simfananishi na wewe kabisa.
Je, sasa hivi huyu ana pesa, siku ambayo hiyo pesa itaisha utafanya nini? Na before ajibu, Pastor, uliunganisha harusi yangu kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa natajika kwa society, nilikuwa na pesa.
Naam. Kweli.
Maanake nakumbuka hata wewe hii Prado saizi unayoendesha, it was as a result of my efforts.
Mbona na matusi huyu?
Usiseme hivyo,
Hivi mpaka kama
It was as a result.
Tulieni, wacha
hiyo ni kama unanikejeli.
It was as a result of that.
ulipeleka wapi pesa yenyewe?
Unanikejeli.
check Sister Ivy, Sister Ivy. Mbona hiyo point? Simuache tu aongee, nyinyi mtaongea. Mbona hiyo point analeta inakaa important kama hamtaki aongee?
Aache madharau ndogo ndogo.
Hapana, mimi kama pastor hawezi kuja hapa kunikejeli mimi.
Eti anasema kitambo alikuwa na pesa.
Hizo pesa zake ziko
Siwezi kubali, siwezi kubali ya kuja hapa kunikejeli, kuniambia maneno ambayo haifai.
Tulieni.
Na hii ni madhabahu. Siwezi kubali. Kijana, kitu ambacho naweza kukuambia.
We, hebu ondoka. Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako,
Babako yule, babako ako huko.
Songa huko kwa babako.
sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa.
Yaani mtoto anakupigia magoti no.
Sikupendi kabisa na kuchukia. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Hebu ona kinalia. Kinataka kutuharibia our source of income.
Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako, singekuzaa wewe na dadako.
Tukule nini sasa?
Laiti ningelijua, singekuzaa.
Ivy. Ivy.
Simpendi, namchukia mtoto mwenyewe.
Uko sawa Ivy, uko sawa kabisa.
Mbona maswali mengi ndugu yangu, na mbona maswali mengi na amejibu?
Ukichukia baba unachukia mpaka mtoto. Simpendi.
Amesema hapendi, hataki mtoto, hataki mtoto.
Napenda Peter.
Mbona alafu wewe mbona unalazimisha sana?
Sipendi John. Mbona unamtetea?
Mbona
Nauliza swali.
Mbona unamtetea?
pia wewe unalazimisha sana
Mbona
Nauliza swali bro.
ndugu yangu?
unamtetea yeye?
Mimi sina
Hapana,
Mbona unamtetea?
ubaya, mimi sina ubaya.
msilete vita.
Wewe mimi sina ubaya.
Naomba msilete vita.
Mbona hawa kwanza watoke kwa harusi yangu hawa siwataki.
Naomba, naomba tufanye
Hebu njoo tuendelee na harusi hapa.
Siwataki hawa
hivi.
We,
wanaudhi.
Na kuomba
hivi Oscar, huyu mwanamke anania gani huyu? Unasukuma nani wewe?
Sikutaki wewe.
Tulia, tulia.
Mwangalia jinsi alivyo shetani mkubwa huyu.
Tulia.
na kuomba kijana yangu, kijana yangu,
Oscar, hebu toka na kinyangarika chako upeleke na huko nje. Sisi hatutaki mgeni hapo. Toka na kamera zako na watu wako.
Oscario, mjipe shughuli tumalize harusi yetu venye tulianza tafadhali.
kijana yangu, na kuomba kwa lugha ya taadhima na heshima, tafadhali ondoka.
Basi hiyo taadhima ungeniambia siku ambayo unafunga ndoa na huyu.
Ebu kidogo.
Na hiyo
Ondoka
Tulia,
taadhima ondoka nayo.
tafadhali, ondoka,
tulia, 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 tulia.
Mtu
ondoka,
Tulieni.
akishakutoka amekutoka.
Gavo, Gavo.
ondoka tafadhali, ondoka.
Gavo, acha kulia. Kuna kitu kingine ungependa kuambia mam apart from hiyo kumpigia? No, mbona umepigia mama magoti?
Wewe ondoka, baba atakutafutia mama mwingine.
Tulia.
Pole toto, tulia.
Kuna kitu ungependa kuuliza mam tena? Ni hivyo.
Eh.
Hebu ambia ulikuwa kidogo, ulikuwa umesema una miss mam.
Nataka ushauri.
Eh.
Hebu mwambie mam una miss, sababu lazima ajue una miss, sababu ni mama yako. Amekubali ye mwenyewe ndo alikuzaa. Hebu muulize.
Mbona unatuacha?
Siwataki. Hata sielewi kwa nini umekuja kuharibu ndoa yangu na Peter. Sasa huyu ndiye atakaye kuwa baba yako kama utamkubali, na kama utamkataa muishi na umaskini na baba yako.
Na sasa na ule mtoto mwingine nani atamnyonyesha? Au uliza mam.
Wamnunulia maziwa iko kwa duka. Mimi sina maziwa.
Gavo, uliza mam ndo asikie.
Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Simnunue maziwa kwa duka. Mimi mama yenu sina maziwa. Sina maziwa. Umeniona kama nimebeba maziwa hapa nilipo? Sina maziwa. Mimi ni duka ya maziwa. Ambia babako atafute pesa anunulie dada yako maziwa. Mimi sina maziwa. Mimi mwenyewe unaniona na maziwa hapa?